Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kuwapa taarifa maalum inayohusiana na tuzo ya elimu ya Mufti ambayo tumeipa jina la Mufti Education Awards. Mufti Education Awards au tuzo ya elimu ya Mufti ni tuzo maalum ambayo imeandaliwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kwa madhumuni ya kusherekea ubora wa elimu na kutambua ufumbuzi na kukuza mbinu bora katika sekta ya elimu nchini ambao unalenga kuzijenga na kuziinua na kuwatia moyo wadau mbalimbali wa elimu wakuu ambao ni walimu, wanafunzi, taasisi za elimu, jumuiya mbalimbali waliokuwa na mchango mkubwa sana katika sekta ya elimu bila kujali dini, madhehebu na wala ukabila. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kwa kushirikiana kabisa na kuratibiwa na Kurugenzi ya Elimu BAKWATA makao makuu ndio walio kuwa na jukumu hili la kuandaa hii tuzo maalum ya elimu ya Samahati Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana. Tuzo hii itafanyika katika tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka huu katika ukumbi wa The Dome Masaki, ukumbi maarufu sana kwa sasa, na nyinyi waandishi wa habari mnaofahamu vizuri sana. Na tuzo hii mwanzoni tarehe ilikuwa ifanyike tarehe 31 mwezi huu, lakini kutokana na sababu mbalimbali za kiitifaki na maboresho kutoka kwa wadau mbalimbali tuliamua kuisogeza mbele na kuipeleka mbele kidogo ili tufanye maboresho na sababu mbalimbali za kiitifaki ikiwemo zile za wageni maarufu na mashuhuri ambao walitakiwa kuhudhuria katika tuzo hii. Tuzo hii maalum ina lengo kama nilivyoeleza katika malengo hayo ya kuwatambua watu mbalimbali, taasisi mbalimbali, mashirika mbalimbali, wanafunzi, walimu na wadau ambao wao wamekuwa ni chachu kubwa ya maendeleo na kuinua elimu katika nchi ya Tanzania. Wito wetu Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ni kuwaomba sana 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 wadau mbalimbali, taasisi mbalimbali za kielimu, mashirika mbalimbali kushiriki katika kudhamini tuzo hii na kuweza kutumia jukwaa lile katika kutangaza shughuli zao mbalimbali, kwa sababu ni fursa muhimu, ni fursa maalum itakayokutanisha watu wengi wa kada mbalimbali na mashuhuri katika tuzo ile. Lakini mgeni rasmi katika shughuli ile atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wengine wa serikali, taasisi mbalimbali na watu mbalimbali mashuhuri. Tunatoa wito huu kwa wadau hawa mbalimbali ambao watakuwa wana ari au wamewiwa kushiriki nasi kuwasiliana na Kurugenzi ya Elimu BAKWATA makao makuu kwa anwani ambayo tutakuwa tumewachia hapa, ili kwa wao wapate hiyo fursa ya kutoa elimu na wao katika bidhaa zao, katika kutoa taarifa za maeneo ambayo wanashughulikia wao katika siku ile ya awards ambayo tunatarajia kuwa ni tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu, tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka huu katika ukumbi wa The Dome Masaki. Tunawashukuru sana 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 na shima alaikum. Kuanzia sasa mpaka tarehe hiyo ya shughuli tutakuwa tunakuwa nanyi nyie waandishi habari kuhabarisha hatua mbalimbali tunazoendelea nazo mpaka siku hiyo inatimia. Tunaomba muwe mabalozi wazuri katika kufikisha ujumbe huu katika jamii yetu. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha hapa leo katika hii press conference tukizungumzia tuzo ya elimu ya Mheshimiwa Mufti, yaani Mufti Educational Awards, na kwa maelezo ambayo Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ametangulia kuyasema, tuzo hii inatarajiwa kufanyika tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka huu, na kama alivyotangulia kusema vile vile kwamba awali tuzo hii ilipangwa kufanyika tarehe 30 mwezi wa 8, yaani kesho kutwa. Ilikuwa imepangwa kufanyika siku mbili ukiondoa hii leo, lakini kutokana na sababu ambazo amezielezea za kiitifaki, tuzo hiyo sasa hivi itafanyika tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka huu. Malengo ameyaeleza wazi kabisa kwamba ni kuwatunuku watu mbalimbali, wadau mbalimbali wa elimu waliofanya vyema katika idara hii ya elimu ama katika sekta ya elimu kwa ujumla wake katika kuinua maendeleo ya nchi yetu hii, na miongoni mwao ni wanafunzi, walimu, hata viongozi, taasisi mbalimbali za kitaifa na za kimataifa, wote hao wamejumuishwa pamoja. Na hili ni wazo la Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali, baada ya kuona umuhimu wa kuwatunuku watu waliofanya vyema katika tasnia ya elimu. Sote tunafahamu kwamba elimu ndio uhai wa taifa. Kama ilivyotangulia kusema, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu, ndiyo anayetarajiwa kuwa mgeni rasmi katika tuzo hii. Tunawakaribisha wote tujumuike pamoja katika tuzo hii itakayofanyika katika ukumbi wa Superdome Masaki, Dar es Salaam. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tulivyofahamishwa, tuzo ya elimu ya Mufti wa Tanzania ni tukio kubwa, tukio la kitaifa na ni tukio la kijamii. Kwa maana hiyo basi, tutumie fursa hii pia kuendelea kualika wadau wa elimu na watu mbalimbali kuendelea kuleta mapendekezo ya watu ambao wanaingia kwenye mchujo mpaka kufikia hatua mwisho ya watu ambao watakuja kupewa hizo tuzo. Licha ya kuwa Mufti wa Tanzania ndio ameandaa tuzo na kurugenzi ya elimu ndio inaratibu, lakini swala la kupendekeza nani apewe tuzo wameachiwa Tanzania. Ipo kamati maalum ambayo inafanya mchakato wa kupitia orodha hizo kutoka kwa Watanzania wote, kazi ambayo ilianza, inaendelea, inakwenda vizuri. Tutumie fursa hii kuendelea kupokea maoni. Siku zitakapokuwa zikitangazwa hizo tuzo, basi iwe Watanzania wote wameshiriki katika kupendekeza na kamati yetu imeshiriki katika kufanya mchakato wa kuona ambao wanatakiwa kupewa kwa wakati huu. Inawezekana wakawepo watu wengi wanastahili kupewa tuzo, lakini sio lazima watu wote wapewe mwaka huu. Tukio hili kwa mujibu wa mpango wa Mheshimiwa Mufti linapaswa kuwa ni endelevu, tukio la kila mwaka. Kwa hiyo tusichoke wala tusihofu kuleta majina na maelezo. Unapompendekeza mtu, basi sema na maelezo yake, mchango wake katika elimu kwa Tanzania ni upi. Haijalishi dini yake, haijalishi kabila lake wala utaifa wake, mradi yuko ndani ya Tanzania. Kwa maana hiyo tuendelee kupokea majina hayo, na wale ambao watakuwa wamechujwa katika kipindi hichi, manake mwakani bado nafasi hizo zipo. Kwa hiyo tusihofu kusema kwamba watakuwa wengi sana, hapana. Wote watapokelewa na wataingizwa kwenye mchakato. Kwa hiyo tunawakaribisha katika kupokea kuleta hizi hayo maoni. Lakini pia siku ya tukio lenyewe tunawakaribisha watu wa kuja kushuhudia utoaji wa hizo tuzo. Pamoja na kwamba kutakuwa na mialiko Ya watu ambao watapewa kwa ajili ya kuja. Basi kama kuna watu ambao wanauswa sana na wana wasiwasi hawatopata mwaliko, wafanye mawasiliano kwa umuhimu wao, waweze kuwekwa katika orodha ya watu ambao watapewa huo mwaliko. Tunawashukuru sana kwa kutusikiliza.
Fahamu, baada ya hayo muda mchache kwa maswali yoyote.